Ukimrushia neno na umeokoka na unaenda kanisani, tayari umeshashukisha imani yako, kwa sababu hakuna mtu atakuamini. Ukikuwa hapo urushe maneno kwa sababu umekutana na mtu akakwambia vibaya ama akakutusi ama anything else ile itakutoa katika wokovu wako. Ukiondoka tu kidogo, ukiteleza tu kidogo, imani imeshuka. Kwa hivyo kama si imani katika hii safari, saa ingine unaamka uko mgonjwa, unasikia unaumwa na kichwa, unasikia hata mwili haiwezi, lakini kwa imani nitajipa nguvu, kwa imani nitaamka na nitembee na nifike kanisani. Kwa hivyo kama sio imani, naweza sema tu acha nilale, acha nilale tu, sitaenda kanisani. Lakini ukiwa na imani na unajua Mungu anaweza, unakuwa na imani, unajitia nguvu, unaenda kanisani. Mwingine atasema siendi kanisani, naenda hospitali. Kwa sababu ya nini? Imani si kubwa sana, imani yake ni ndogo, anaona tu lazima afike kwa daktari ndio apone. Hiyo ni imani duni, imani kadogo. Ni sawa tu kwenda kwa hospitali ama kununua Panadol ni sawa, lakini hata unaweza nunua Panadol hapa kwa njia ukikujanga church. Si mara moja mimi nimewahi ingia kanisani nikiwa mgonjwa. Yaani unasikia uko mgonjwa, kichwa inakugonga, inakuuma, lakini unasema ni Sunday na sikuwa mgonjwa jana, ni leo tu asubuhi nikienda kuamka nikasikia kichwa. Huyo si ni shetani anataka nisiende kanisa. Ukimtambua na ukimkataa na upandishe imani yako, unakuwa na nguvu, unaenda kanisani. Mimi nikiingia tu kwa hii kanisa, nikiingilia tu pale kwa mlango, ninaponanga, si mara moja, hata si mara mbili. Nimeingia kanisani nikiwa mgonjwa na ninapona. Ni kwa ajili ya nini? Ni imani. Hata ninaingia, ninashukuru Mungu, ninamwambia Mungu asanti kwa sababu umeniponya. Nimekuja nikiwa mgonjwa sana, lakini umeniponya. Mungu anaweza, si ameona imani? Ungeamka tu na uende hosi, lakini ukasema hapana, kwa ajili ya imani yangu, kwa ajili ya vile namjua Kristo, kwa ajili najua Mungu ni Jehova Rafa, mimi naenda kanisani, ataenda kuniponyesha huko. Na unaingia kwa nyumba ya Mungu na unapokea uponyaji. Kwa hivyo it's about faith, ni about imani. Kama una imani, sitasema unafanya makosa, hata sitakuambia kitu, ni sawa tu, imani haitoshani. Hivyo ndio tunaambiwa ya kwamba imani haitoshani. Kila mtu ako na kiwango yake ya faith. Kwa hivyo ni sawa sawa, tuko B. Tuko B ya source of faith. God the Son. Ya kwanza imekuwa God the Father, na sasa ya pili ya B ni God the Son. Hebrews 12:2. Hebrews chapter 2, chapter 12 verse 2. Hebrews chapter 12 verse 2.
Hebrews 12 verse 2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Yesu ndio mwanzilishi wa imani yetu. Yeye ndio alituanzishia imani, na katika hiyo hali aliweza kusulubishwa msalabani, na katika imani aliweza kushinda hiyo majaribu yote. Alipitia, si kama mwanadamu, si kama hii yetu tunapitianga, atika ugonjwa, atika shida, ati kunini, yani vitu tu si kubwa sana. Yesu Kristo alipitia, lakini kwa ajili ya imani aliweza kushinda. Na inasema Biblia ya kwamba Yesu ndiye mwanzilishi wa imani yetu. So yeye aliyeanzisha imani ndani yetu alikuwa na imani zaidi, na sisi pia akatuachia hiyo imani ndio itutendeange kazi. Ni about imani, ndio maana tutashinda majaribu yote kama vile yeye alivyoshinda, kwa sababu yeye ndiye mfano, yeye ndio sisi huwa tunafuata. Kwa hivyo tufuate Yesu, tukue na imani, tukaweze kushinda majaribu.
Hiyo ni C sasa, tuko C, tulikuwa B. Tuko C ya source of faith tunaendelea nayo namba C, the human side. The human side ni from Romans chapter 10 verse 17. Romans 10:17.
Romans chapter 10 verse 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo Yesu.
Amen. Chanzo cha imani ni kusikia na kusikia na kusikia sana neno la Mungu. Kusikia tu, kusikia, kusikianga, kusikianga. Kila Sunday tunakujanga hapa tukisikia neno la Mungu. Ushirika wa katikati ya wiki tunaenda tunasikia neno la Mungu. Huku kwa barabara tukipita, crusades ziko, tukisikia neno la Mungu. Hatujaichoka kusikia neno la Mungu. Kwa sababu ya nini? Faith huja, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Tukaweze kuzidi kusikia neno la Bwana na tusiboeke kusikia neno la Bwana, kwa sababu saa ingine mtu anafikanga unachoka, unaboeka, unasema ai, amezidi hata huyu. Hiyo maandiko ni mingi, ni mingi sana. Lakini tusichoke kusikia neno la Mungu. Biblia inasema hivyo ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia sana na kusikia sana neno la Mungu. Kwa hivyo tusichoke wala tusiboeke kusikia neno la Mungu. Tushikilie neno la Bwana, tusikize, tuliangalie, tulitende neno la Bwana vile tunaambiwa. Ikiwa kuiba ni kubaya, ikiwa kuua ni kubaya, ikiwa kufanya dhambi, unajua dhambi ni makosa, tusitende. Tusikize tu neno la Bwana vile linakaa. Tufuate amri za Mungu, tusikie neno, tusikie ili kila siku, every day, kila siku, kila siku imani yetu iweze kuongezeka. Tunaongeza imani kwa kusikia. Hata saa hii venye mmekaa hivi chini, hamko kama wenye wako, hata kama watakuja masaa zingine, kenye tumesikia wajasikia. Kwa hivyo kuna kaimani kamepanda, kuna imani imepanda juu kidogo. Kuna kitu ambao huko unajua umejua, kwa sababu hatujuangi vitu zote. Hata mimi vitu zingine nazijua, nazijulia tu hapa, zingine sikuangi najua. Lakini the more nasoma neno, the more nasikia neno, hata mwenye atakuja baadaye kuhubiri, nitasikia neno na nitasikia kitu ingine. Si ya kwamba sijawahi soma hiyo neno, si ya kwamba sijawahi soma kwa maandiko hiyo neno, nishawahi soma hata si mara moja. Lakini kuna kaneema, kuna neema ingine inakuanga, alafu unaongeza faith, unakuwa na faith zaidi ya kuendelea, kwa sababu umesikiza neno la Bwana. Faith grows stronger. As we read stories of the Bible, our faith grows stronger. Vile tunavyoendelea kusoma hizi hadithi, stories za Bible, hizi hadithi zenye nasoma, hiyo ndivyo tunaendelea kustrengthen imani yetu. Tunaendelea kustrengthen our faith kwa ajili ya kusikiza, kwa sababu hata si wote wako wanasoma Bible, lakini si unasikia hiyo story venye ninasema. Nimesema story hiyo ya mama, ya centurion man, ya huyo mama wa kusema nini, makombo, akule makombo. Hiyo ni story kutoka kwa Bible. Kuna mtu anasikiza tunaandiki, kuna mtu anasikiza tunasomi, lakini anasikia. As we are going ahead, vile tu tunaendelea kusikiza hizi story kutoka kwa Biblia, the more our faith grows. The more tunasikia neno, the more tunasikia hizi story, the more our faith ina grow. Kwa hivyo hata kusikiza ni kuzuri, kusikiza neno la Bwana. Na hapo juu ni hapo tumetoka tukiambiwa faith comes by hearing and hearing the word of God. Kwa hivyo the more tuna listen, the more tunasikiza neno la Mungu, the more our faith strengthens.
Hivyo tuendelee kusikia na kusoma stories. Hiyo tunaipata Acts chapter 4 verse 4.
Acts chapter 4 verse 4. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
Amen. Walisikiza tu neno na wakaliamini na wakakuwa wengi, wakakuwa wengi kama hesabu ya watu 5,000. Na ni kusikiza tu, kusikiza neno. Hivyo tu, kusikiza tu neno venye unasikiza na unaliamini, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. So wale watu walisikiza, wakasikia, wakaendelea kusikia, wakaendelea kuongezeka, wakaendelea kuwa wengi. 5,000 si watu wawili, 5,000 ni watu wengi wengi wengi, hata wawezi toshea kwa hii kanisa. Walikuwa tu wanafinyana wanafinyana, uzuri ilikuwa nje, nikidhani ilikuwa nje. Kwa hivyo neno la Mungu kulisikia tu, kulisikia tu unaongezea imani, imani yako inaongezeka, inaweza badilisha hata maisha yako. Kusikia tu neno la Mungu, hata ukipita, hata kwa njia kwa crusade, mi hata saa ingine upiki ka kitu tu, nilikuwa napita kama sikio kakasikia kitu kutoka kwa crusade, hata siwajui wale watu, lakini kuna pahali maandiko inasema ya kwamba chukua kizuri, achana tu na kibaya. Ukipita tu unasikia kakitu ka Mungu unakachukua, nayo faith yako inaongezeka. Wacha tukubali kusikia na kusikiza sana neno la Bwana ili imani yetu ikaweze kupanda juu. Kuna kusikiza neno, hata iko hapo, spoken word and believe had faith. Unasikiza tu neno, unaamini, unakuwa na imani. Mungu anakutendea, Mungu anakubariki, Mungu anakubadilishia hali kwa sababu ya faith. Kwa sababu mwaminio ama mwokovu ni about faith. All through ni about faith. Kila kitu unafanya, kila kitu unafanya ni about faith. Kuhubiri ni faith, kuomba ni faith, kuimba ni faith, kila kitu ni faith kwa mtu ambaye ameamini, ili mambo ikaweze kuwa rahisi. Kwetu na imani, imani inakutengenezea njia vizuri sana. Ninaamini mtu anakuambia tu atakunini, atakutumia pesa, unampatia kitu ama unamuuzia kitu, atakutumia pesa kwa M-Pesa na unaamini tu na anakutumia, na sometimes anakosa kukutumia. Lakini wewe uko na imani, imani yako isishuke chini, kwa sababu ikufanyika. Hiyo ni upande yake, yeye ndio mkosaji. Lakini wewe shikilia imani, hata siku ingine endelea kukuwa na imani, kwa sababu Mungu anakulipa. Hata hiyo uliambiwa utatumiwa, ukakosa kutumiwa, kwa sababu mi saa ingine hata nakuaga na kutemptiwa, yani nakuwa tempted kwa kufanya uzuri. Hata mtu sijui, unaenda tu kwa simu, naenda kwa TikTok, unapata kama mtoto ama mtu amegonjeka, amegonjeka, anasema msaada, msaada, namba imewekwa hapo ya simu na hata pay bill imewekwa hapo kwa sababu ya huruma. Sababu it's about faith all through. Imani tu, imani, imani. Na unakuta wewe ukosi, hata siku ingine utafanya tu hivyo, unasahau ya kwamba ulioshwa pale, ulioshwa wewe umesahau. Unakuta tena huyo sasa ni zaidi sana, amegonjeka sana ule, na unatuma, na hiyo ingine ulituma na ikaenda, na unatuma, unakuta umetuma. Sasa hiyo unataka aje? Ubarikiwe na Mungu kwa sababu umehurumia mtu, lakini zinaenda na Mungu anaona tu na zinaenda hivyo. Lakini tusikose kutenda wema, tusikose kuwa na imani, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Sasa kuna hizo tu point kadhaa hapo tu, lakini hata hizo hatutasoma kwa sababu time imeisha. Ni hiyo tu kuongezea kidogo tu Katika kutia nguvu hiyo topic ya imani. One, faith can make you righteous. Hiyo ni James 2:23. Kwa sababu maandiko inatuambianga ya kwamba Ibrahimu alifanyika righteous kwa sababu ya imani yake. Hiyo ndio ilifanya Abraham akakuwa righteous kwa sababu ya imani yake. Number 2, faith can give you ability to endure trials. Hiyo ni James chapter 1 verse 3. Unaweza Mungu anakupea nguvu ya kuweza kustahimili majaribu kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya imani unastahimili. Huwezi bila imani kama sio imani. Number 3, through faith you will be kept safe by God's power. Utakuwa safe kwa nguvu ya Mungu katika imani. Kupitia kwa imani utapata nguvu, utakuwa safe through power of God. Hiyo ni 1 Peter chapter 1 verse 4. 1 Peter chapter 1 verse 4. Number 4, without faith you can't please God. Hebrews 11:6. Bila imani hauwezi ukamfurahisha Mungu. Kwa hivyo lazima tukuwe na imani kama tunataka kumfurahisha Mungu, ni lazima tukuwe na imani. Kila mtu akuwe na imani, na hiyo ni imani ambayo iko na matendo. James chapter 2 verse 17 inasema, faith without action is dead. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani isiyo na matendo hiyo imekufa. Ndio maandiko inatuambia hapo katika hiyo James nimesema. Mungu awabariki. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru asubuhi njema, naliinua jina lako na kulisifu. Mungu wa baraka. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu kwetu Jehova. Tusaidie kulishika neno lako na kulitenda, Mungu wetu. Asante kwa neema na rehema zako Mungu wangu. Tuongoze na utubariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Bwana asifiwe. Karibisha jirani yako kwa ibada.